Katika kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka, kampuni ya KYEM General Supplies Limited inajihusisha na uuzaji na ununuzi wa chuma chakavu na vifaa vya hardware. Imeona kwamba siku ya leo ijumuike kwa pamoja na jamii, watu wenye uhitaji maalum katika kusherehekea sikukuu au kula kwa pamoja sikukuu hii ya Pasaka. Makundi hayo ni watu wenye ulemavu, wajane, wazee na watu wasiojiweza pamoja na watoto yatima. Kampuni ya KYEM General Supplies itaendelea kushirikiana na jamii inayotuzunguka ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali ili tuweze kusonga mbele. Kwa kushirikiana na jamii katika kutatua changamoto mbalimbali, kampuni imeona kwamba irudishe fadhila kwa jamii inayotuzunguka. Tunafanya haya kutokana na kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kampuni yetu ya KYEM General Supplies inayojihusisha na uuzaji wa chuma chakavu na vifaa vya hardware imeona kwamba iweze kushirikiana na Mama Samia, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutoa utoaji wa ajira. Kampuni yetu ya KYEM General Supplies imeweza kuajiri vijana takribani 80 ambao vijana hawa wanaweza kujipatia kipato ambacho kinawawezesha kuleta maendeleo yao, ambao vijana hao wasingekuwa na ajira wangeweza kuwa watoto wa mtaani ambao baadaye taifa lingepata janga, wangeweza kuwa majambazi au wakabaji kwenye mitaa yao. Hivyo kampuni ya KYEM imeweza kuungana na Rais Samia katika utoaji wa ajira ili kuweza kufikisha taifa letu mbele.
Nashukuru kwa kufika kwenu, lakini pia nimeona tufarijike kula wote pamoja sikukuu. Kwa niaba ya KYEM General Supply tumeamua kushiriki wote pamoja kula sikukuu pamoja. Sikukuu. Kampuni ya KYEM imeona tusherehekee wote pamoja, sisi na nyinyi wahitaji.
Kwa niaba yangu mimi tunakuomba Mungu azidi kuzidishia pale ulipopungukiwa, na pia wazee, yatima na walemavu pia wanashukuru kwa msaada wako. Mungu akujalie na kuongezee katika utafutaji wako.
Kweli tunashukuru sana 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 kwa mkurugenzi kutupatia sikukuu ya leo kujumuika naye kula pamoja. Mungu amzidishie sana kwa kila kitu, na kwa viongozi wote wa kampuni hii ya KYEM tunawashukuruni sana kwa kuungana nanyi pamoja. Asanteni sana.
Namshukuru Mungu sana kwa jinsi jambo hili ambalo kwa kweli hatukutegemea kulipata. Tumepata sikukuu njema kwa niaba ya wamama wote na wote hapa ambao tumeshiriki hili tendo na viongozi wote walioko mbele yetu na huyu kiongozi ambaye ametutendea haya mambo makuu. Kweli kabisa tunarudisha sifa kwa Mungu, na Mungu aendelee kuwatunza na kumtunza. Haya aliyotufanyia pale alipotoa azidishiwe mara 10 na maradufu na mara 100 kwa jina la Yesu. Naomba Mungu aendelee kutubariki na sisi, na siku nyingine atukumbuke tena sikukuu kama hii, tufurahi kama hivi. Tutaendelea kumwombea na sisi tunaendelea kushukuru.
Kwenye kitabu kile cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza, waraka wa Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, pana maneno yanayosema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Nimesema tukio hili linalofanyika ni ibada kwa sababu hata Paulo kwenye maandishi yake ameandika kuhusu upendo kwa wasiojiweza, upendo kwa mayatima, upendo kwa wajane, na tukio hili ambalo linafanyika linaendana kabisa na maandiko ya matakatifu. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki, asante sana kwa moyo wenu kwa ajili ya wanajamii na kwa ajili ya watu wenye mahitaji.
Ni sikukuu ya Pasaka. Kama kampuni, mkurugenzi na wafanyakazi wako mliona si vyema kwa siku ya leo kula sikukuu hii peke yenu. Uliniomba tushirikiane pamoja kwa kuwapata wahitaji ndani ya mtaa wako ambao ndipo ofisi yako ilipo, yaani mtaa wangu, ili basi ujumuike nao pamoja. Kwa tendo hili ambalo ni la baraka, ni la ibada, niseme tu kwamba Mungu akubariki sana. Jana tulikuwa wote kule Roma, nilikusindikiza. Uliniomba kama mwenyekiti wako wa mtaa huu nikusindikize kule kwa watoto yatima. Tulikwenda wote. Ulifanya kitendo takatifu sana na ulipata baraka kubwa sana kwa watoto. Na wakati mwingine nilikuwa kama unatamani kutoa naneo chozi, jinsi ambavyo ulivyokuwa na imani, ulivyoona watoto jinsi walivyokuwa wanavyolelewa na kupata shida. Je, kwa mfano ingekuwa ni wao, wewe ndio ungekuwa vile, ingekuwaje? Lakini ulisema neno moja nakumbuka, ulisema hii sio mwanzo, utaendelea kwenda kuwatembelea siku hadi siku. Na nadhani pia hata kwa mtaa wangu huu pia ni mwanzo. Nadhani utaendelea kufanya tukio hili mwaka baada ya mwaka. Na mimi niseme tu kwa niaba ya wananchi wangu hawa, niseme neno kwako la shukrani. Na kama nilivyotangulia kusema awali, haikuwahi kutokea katika mtaa wangu wahitaji hawa kupata kula chakula pamoja labda na mtu fulani, lakini hii kwako imefanyika baraka sana. Ulikaa chini ukawaza, ukaona huwezi kupata baraka bila kula na watoto yatima, bila kula na wazee, bila kula na wajane, lakini bila kula na wale ambao hawajiwezi kabisa. Na leo hatimaye umetimiza hili. Mungu anakuona. Niseme tena, Mungu anakuona. Pale ambapo umetoa, Mungu atakuongezea kingine.